30 pamoja na wafanyabiashara katika kaunti ya Kirinyaga wamekadiria hasara baada ya mvua kubwa kunyesha na kuharibu biashara pamoja na makao yao. Ebi Kadeni na kima cha taarifa hiyo.
Wiki chache tu baada ya idara ya hali ya hewa kutangaza kuwa Wakenya wanafaa kujitayarisha kupata mvua kubwa, wakazi wa Kirinyaga hawakuponea mvua hii baada ya mvua hiyo kuharibu makao ya familia 30. Kulingana na wakazi hao, watu walioathirika sana ni wanaoishi kando ya barabara kuu ya Makutano.
Shida maji yote ya Makutano town mpaka Eastern yote imeelekezwa pande hii ya Kirinyaga.
Imewekwa njia moja tu.
Sasa ndio tunashindwa. Mchana tulikuwa tumeongea last season wakuja wajua ile drainage venye wataifanya maji ende kwa mto, lakini imejirudia na wajafanya hivyo. Hata usiku hatujui tutafanya nini.
Wakiongozwa na Simon Ngure, wakazi hao walilalamikia hali duni ya mifereji ya maji toka upande wa Mbeere, kaunti ya Embu, huku wakitaka serikali kuingilia kati na kuwasaidia.
Kuja inatuvamia Kirinyaga. Sasa manyumba yetu kama leo hatujalala, sababu kuna manyumba zimeanguka, kuna makuta zimeanguka, na hiyo maji yote inasababishwa na drainage ya Mchina. Sababu Mchina wakati mvua ilikuja ikaanza kunyesha, hakushughulikia maji ya drainage inaenda wapi. Na kutoka saa hii hajajenga hiyo mitaro, ile mitaro inatoa maji ni moja tu, sasa inavamia area yetu, na mahali tuko ni kijiji kubwa.
Mmoja wa walioathiriwa, Rachel Njeri, alielezea jinsi mvua hiyo iliharibu ukuta yake ya thamani ya zaidi ya shilingi 100,000, huku akisema kuwa mvua hiyo ilichanganyika na kinyesi na wanahofia kupatwa na magonjwa kama vile kipindupindu.
Na hii mahali nimekaa 29 almost 30 years. Na nimekaa bila kuona hii shida. Hata ikiwa maji ilikuwa inakujaga kidogo. When they had not the what can I say? Hĩndĩ ĩyo matarenjete bara kũrĩa rĩ, na kama makadestroy ũrĩa araikaraga rĩ. Tumaji tulikuwa tunakuja ni kidogo sana, haikuwa inaharibu. Kidogo tu ile vile inaweza kupita tu kwa shamba yako iko mahali na kama hii na haiwezi kuharibika.
Ebi Kadenyi, runinga ya Look Up.
Naam, tutumai kuwa suluhu la kudumu litapatikana hasa.